Muko tayari? Nani anataka kigosho?
Yes.
Nani anasema tufanye kigosho? Tutapiga kigosho mbili. Alafu yule atapatiana neno la Bwana atakaribia mahali hapa.
Hallelujah.
Keyboardist, tupatie beat.
Wapi shangwe na vigelegele kwa
Hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele kwa yeye? We want to jump for Jesus. We want to jump for Jesus. Twende. Ruka, ruka, ruka kwa Yesu, ruka kwa Yesu. Twende. Twende. Ndigũkũkwĩra mũrata Jesũ nĩwe hinya wakwa. Geithia mũndũ ũmwĩre no mwendete, oya moko na igũrũ ũce. Geithia mũndũ. Ruka, ruka kwa Yesu, twende. Nĩgũkena, nĩgũkena, goca ihinda rĩrĩa nĩgũkena, nĩgũkena. Oh, nĩgũkena, nĩgũkena, goca ihinda rĩrĩa. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nawe wĩrũgĩrie. Kwandĩrĩrie kwandĩrĩrie. Twende, twende. Kimbia, kimbia basi. Twende. Mbio, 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 mbio kwa Yesu we. Mbio, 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 mbio kwa Yesu.
Mbio, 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 mbio kwa Yesu. Mbio, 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 mbio kwa Yesu. Mbio, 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 mbio kwa Yesu. Mbio, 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 mbio kwa Yesu. Haya, tena namna hii. Haya. Haya. Cheza.
Mahala hapa burudika. Ninajua ya kwamba kuna mtu ako mahala hapa. Ninajua ya kwamba kuna mtu amesikia sauti na akatoka nje ndiposa akasikie ni nini inaendelea pale, ni nini inapiganiwa pale. Tumekuja kutetea haki yetu, tumekuja kuitisha haki yetu. Kuna watu mahali wanaitisha haki yao sababu kuna mtu alikufa mahali, lakini sisi tumekuja mahali hapa tuitishe haki yetu kutoka kwa Bwana, tuitishe haki yetu kutoka kwa Bwana. Ninajua kuna mwanadamu ako mahala hapa na anasikia sauti, amekuwa kwa kilio, amekuwa akiteseka, amekuwa na shida. Maandiko yananiambia kwamba kutoka kitabu cha Luka kifungu cha 7 kwa mstari wa 11, na Yesu akaingia mji wa Naini. Alipoingia mji wa Naini, alipatana na mama alikuwa amekufa na mtoto, alikuwa mjane. Wakati aliingia pale, aliambia mama yule, usilie tena, takulia. Yesu Bwana majeshi ako na uwezo wa kukunyamazisha, ako na uwezo wa kukunyamazisha. Umekuwa kwa shida, umekuwa ukiteseka, hamjampokea Yesu, yeye ni suluhu. Maandiko inasema ya kwamba kitabu ni cha Mathayo, kitabu cha Mathayo kifungu ni cha 11 mstari wa 28. Maandiko inasema, kujeni nyinyi mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana wa majeshi ako na uwezo wa kukupumzisha. Familia iko na shida, maisha imekufinyilia, biashara imekataa. Bwana wa majeshi ako na uwezo, ako na uwezo wa kuifufua. Haleluya, haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yesu ameingia mji wa Naini, amekuta mama tena ni mjane, ameteseka na tena mtoto amekufa. Watu wanafurahia wakati unateseka. Ninaona huyu mama anateseka na tegemeo lake ni yule mtoto, lakini mtoto amekufa. Tazama kilio cha mama. Yesu ameingia, amemwonea huruma, amemwambia ya kwamba usilie, usilie mama, usilie mzee, usilie mama, usilie mzee, usilie kijana, usilie. Yesu wa mbinguni ako na uweza. Yesu wa mbinguni ako na uweza. Amesema nyamaza, nyamaza mtoto wangu, jinsi ulivyo njoo nitakupokea, jinsi ulivyo njoo nitakupokea, vile ulivyo. Anasema atakupokea, anasema atakupokea na dhambi zako na shida zako na taabu zako. Amesema atakupokea, anasema atakupokea. Amepata mama, mama nalia, mama nateseka, mama ako kwa taabu, mama nateseka. Ya mama akaambia mtoto, amuka, amuka, amuka. Na mtoto akaamuka. Wakati mtoto aliamuka, alimpeana kwa mama yake. Sikiza mwanadamu, mahali ulia mahali hapa, ninajua umeteseka, ninajua uko na shida, biashara haiendi, mambo imekwama, loni imekulemea, maisha ni kama imekufa, unalia. Ukienda kwa kitanda hakuna usingizi, ukienda kazini hakuna kazi. My Father, my Redeemer, my everlasting God is worthy. Anaweza yote, anaweza yote. Maisha yako tazama vile utaiunganisha na msalaba. Maisha yako tazama vile utaiunganisha na mbingu, maana yeye anaweza. Wakati alipumzisha, wakati mtoto alifufuka, Yesu Kristo mwenyewe alichukua yule.
Mtoto, akampea mama yake, akampea mama yake akiwa mzima mzima, akiwa ameokoka, akiwa mtu mzima, akiwa uhai. Tazama mwanadamu, Yesu Kristo anaweza regesha biashara yako, maisha yako, shida zako zifike mwisho. Tazama huyu mama, kilio chake lakini kilifika mwisho, maana alirudishiwa maisha yake, maisha yake, matumaini yake. Na sasa mama anafurahia. Tazama ya kwamba waliokuwa wanabeba jeneza, sijui kama uliyejua, adui ya mwanadamu ni mwanadamu, adui ya mwanadamu ni mwanadamu. Wakati uko kwa shida anakuchekelea wewe, unadhani anaomboleza na wewe, lakini akienda kwake yeye anafurahia. Tazama ndugu yangu, tazama dada yangu, unahitaji Yesu rafiki wa ukweli, unahitaji Yesu rafiki wa ukweli. Unapompokea Yesu, mambo inaanza kubadilika, maisha inabadilika, kufaa kunabadilika, nyumbani kunabadilika, watoto wanabadilika, maana yeye anaaja nawe, anaaja nawe, anaaja nawe, anaaja nawe, anaaja nawe. Yesu anasema ya kwamba, anasema ya kwamba ninakuwazia mema na si mabaya katika maisha yako. Yesu anakuanzia mema, ako katika mlango wako, anabisha, anabisha, afunguliwe. Ni wewe na moyo wako utakayemfungulia, hakuna mwingine, hakuna mwingine. We are not here to entertain you, but to tell you the truth that Jesus saves, that Jesus saves, that Jesus changes. In the mighty name of Jesus, the Lord our mighty, our powerful God. Mimi ushangaa na mwanadamu ambaye anategemea mwanadamu. Unaenda kwa mganga, biashara yako haifikisha 2,000, lakini unapelekea mganga 10,000. Kwani uko na kichaa? Kwani uko na shida gani? Biashara ni ya 500, unapelekea mganga 1,000, unafanya ya nini? Kwa Yesu ni bure, kwa Yesu ni bure, kwa Yesu ni bure, kwa Yesu ni bure. Mwanadamu unasikia, ukiwa kwa kibanda yako, ukiwa kwa kazi yako, ukiwa katika nyumba yako, ukiwa katika shida zako, wengine wako mbaa, wengine wako manyumbani, tena wako katika vitanda, wanaenjoy maisha yao, wamesahau ya kwamba kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna furaha. Mwanadamu unasikia, jioni ya leo ni siku yako. Yesu anaweza ponya hiyo ugonjwa. Tazama, kuna mzee amekaa pale Saida miaka 33, miaka 33 akitafuta uponyaji, wakati malaika anakuja. Malaika anapokuja anatimbua yale maji, yule mzee apate nafasi ya kuingia. Tazama Yesu Kristo mwenyewe anafika pale Bethsaida, anapata yule mwanaume. Mwanaume anaanza excuse, ati malaika akikuja, ati shida zako sijui, ati sijui brother yako, ati sijui baba yako aliabudu kule, aliabudu kule katika kanisa fulani. Tazama Yesu Kristo alipofika kwa yule mzee, rakatabayandalaza o makayandelebaza, alipofika kwa yule mzee akamwambia, jitwike gondolo lako na uende umepona. Hakuna muujiza kama huyo ambao unaletwa na Yesu. Mwanadamu anaweza uleta. God can heal. Bwana aweza ponya hiyo ugonjwa ya miaka mingi, hiyo shida ya miaka mingi, hiyo taabu ya miaka mingi. Mama anamwagika na damu miaka 12, amemaliza mali yake akipeleka kwa waganga, Akipea madaktari makaya na lababozi, anamaliza mali yake.
Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba mama huyu aliharibu mali yake. Kama wewe vile umeharibu, kama wewe vile umeharibu. Maandiko inasema ya kwamba njooni kwangu, njooni kwangu, come home, njooni kwangu.
Sema ya kwamba
Kuna upumziko, kuna mapumziko, kuna furaha tele.
hallelujah.
Kabidhi biashara yako kwake Mungu wa mbingu, kabidhi biashara yako na familia yako na maisha yako kwa Baba Mungu, atakupumzisha.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mji huu unaitwa Burudani, lakini watu hawaburudiki, watu hawana furaha kamwe, watu wameteseka ya kutosha.
Yes. Watu waburudike. Yes.
Ninaambia mji wa Burudani na makao yake na watu hapa, mji huu si mbaya, wanadamu ndio wabaya. Mji huu si mbaya, wanadamu ndio wabaya. Mji huu si mbaya, maana hata jina lake ni Burudani, kumburudika. Lakini watu hawana furaha, watu ni machozi, watu ni taabu, watu ni shida, pombe imejaa, wengine hawajui vile waliingia kwa miandarati, wengine hawezi elezea vile wao ni wakahaba, lakini Yesu Kristo anasema njoo, njoo kwangu, njoo kwangu, kuja kwangu, atakupumzisha. Ninaambia mwanadamu ambaye anaishi mahala hapa, ambaye anaishi eneo hili, ninakuambia na kukutangazia, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
Anakupenda. Anakupenda. Anakupenda. Amina. Repasata bayanda.
Vile nilivyo naja kwako Baba, jinsi wewe ulivyo Bwana anakuhitaji hivyo hivyo.
Hallelujah. Jesus name. Yes. Yes. Hallelujah.
He is our Savior. The Bible says the book of Revelation 20:15, na waliokosekana katika kile kitabu cha uzima, hatima yao ilikuwa pale Jehanamu.
Yes. Yes. Yes.
Mwanadamu jioni ya leo, mwanadamu unayesikia, mwanadamu uliye mahali hapa, mwanadamu uliye katika nyumba yako, mwanadamu uliye katika duka yako, mwanadamu unayefanya vitu zako, Bwana anasema ya kwamba na waliokosekana katika kitabu cha uzima, hatima yao, mwisho wao, maisha yao walijipata Jehanamu.
Yes.
Mwanadamu unayesikia siku ya leo, umbadilishe nia, umbadilishe mawazo, umbadilishe mikalile, umbadilishe mikalile, umbadilishe maisha yako, umbadilishe nia zako na mienendo yako, maana Bwana anakupenda.
Badilishe leo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ninajua ya kwamba kuna watu vichwa ngumu, kuna wengine shingo ngumu, kuna wengine moyo mgumu, lakini Bwana anasema kuja jinsi ulivyo.
Jeni.
Hakuna mahali pengine kuna furaha kama kwa Bwana.
Hallelujah.
Yeyote bado hajasikia Injili,
Yes.
you are far away.
Bwana asifiwe.
Uko mbali sana na maisha haya.
Hallelujah.
For gospel is for everybody.
Yes.
Uko hapo hujaisikia Injili, uko mbali sana.
Yes. Hallelujah.
Uko hapo bado unapinga Injili.
Amina.
Makayanda baboze kayanda.
Yes.
Kuna wanadamu wanapinga Injili. Ulukayanda boza. Hatuko hapa tuhudumu manjina.
Yes.
Hatuko hapa tuseme tumetoka PEFA.
Yes.
Hatuko hapa tuseme tumetoka Katholiki. Hatuko hapa tuseme tumetoka GNC.
Yes.
Hatuko hapa tuseme tumetoka Neno. Hatuko hapa tueleze jinsi tunaendelea katika makanisa yetu.
Niko mahala hapo nimwambie habari njema, habari ya Yesu Kristo, habari ya msalaba, habari ya Yesu Kristo ambaye anaokoa moyo wa mwanadamu, ambaye analeta suluhu ya maisha yako, ambaye anaokoa maisha ya mwanadamu.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Nyumba yako inaweza okoka, maisha yako inaweza badilika, hali yako inaweza badilika, lakini ni ukimpokea Yesu Kristo.
Ah. Ah. Yes. Yes. Hallelujah.
Kuna siri ndani ya wokovu.
Yes.
Kuna siri ndani ya wokovu.
Amen.
There is a secret in salvation.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walio hapa wote ambao wanasikia sauti,
Yes. Yes.
ambao tulikuja na wao, wasongee hapa.
Hey.
Nyote hapa.
Tusonge hapa mbele.
Hapa hivi. Tunamiliki uwanja wanaokataa injili ikihubiriwa.
Yes.
Tutaihubiri wakiwa 6 books chini, wakiwa wamekufa. We don't tolerate such things. Unakataa injili ikihubiriwa. Oh my Father. Wewe unapinga injili, tutaihubiri kwa hapa hapa chini futi 6. When I'm preaching this gospel, I don't fear anything. Sijui Mungiki, sijui devil worshippers, sijui nani, sijui nani. I don't care. Because I know if I die now, I go direct to heaven. I know my relationship with God. I have confidence to praise him. I have confidence to preach the gospel. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
So don't fear anything.
Yes.
Never fear anything. Ati mtu anakutishia.
Yes. Yes.
Atishia nani? Akuja hapa saa hii na bangi zake, na pombe zake, na majini yake.
Tuko hapa. Tuko hapa.
We don't fear anything.
Yes.
Sisi tumeshinda ulimwengu huu. We are more than conquerors.
Yes.
More than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi.
Yes.
Sasa mwanadamu anatisha ati huko kusifanywe.
Ah.
Akuja nipate hapa nikiwa na kipaza sauti. Aniulize mimi.
Ai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Yesu ameingia kanisani akapiga watu.
Yes.
Sababu ya ujinga, ukosefu wa hekima.
Yes.
Injili itahubiriwa.
Ah.
Either ihubiriwe ukiwa unaikubali ama ihubiriwe ukiwa chini, tukiwa tumekuzika.
Hallelujah. Yes. Ah.
Sisi tunaimba wimbo wa mwisho, sijui na tunapiga kimbo, tunaimba wimbo wa mwisho tukuzike, ukuliwa na mcha, na sisi tuhubiri injili.
Ah. Ah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
So we don't fear anything when we are saying Jesus saves.
Amena.
Hatuogopi chochote.
Ah.
And the funny enough, hii kitu ni ya bure. Hata usisikie nilikuwa na kelele hivyo, nilipokea bure. Oh my Father.
Hallelujah.
Nilipokea Yesu Kristo bure, sikulipishwa chochote.
Amena. Ah.
Na sikujua kama nitaweza kukaa katika wokovu.
Yes.
I've good 8 years in salvation.
Yes. Ah.
Si mingi, lakini 8 years katika njia za utakatifu.
Please. Hallelujah. Ah.
Sasa nashangaa mtu hataki kuokoka. Si wewe utajiendesha, aliye ndani yako atakupa mwelekeo.
Yes.
Yesu Kristo mwenyewe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja pande hii, pande hii. If you can understand how worthy you are. Mimi nilikuwa mtu mbaya sana. I was the worst person.
Yes. Yes.
Kuliko yule jamaa aliua, sijui ule jamaa aliua ule jamaa wa pale Homa Bay. Nilikuwa mbaya kuliko yeye, lakini Mungu, hapana, sikuwa mbaya kuliko huyo, huyo ni mnyama.
Hallelujah.
Sasa sikuwa mbaya kama huyo, lakini tulikuwa tunakaribiana.
Ah. Amen.
So msiweke maandamano hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wale wanauza pale, I want us to cooperate. Wale wanauza, I want us to cooperate.
Amen.
Wale wako pande ile ya zile container, I want us to cooperate.
Amen.
Asante mama. Asante, barikiwa sana. Umeimba kingosho, barikiwa sana.
Hallelujah.
Umedansi. Na kuna mama mwingine namtaka, sijui alikuwa anadansia hapa. Where is that woman?
You know people judge others. Watu huwa wanajudge wengine. Huyu mtu hata haezi badilika, sijui huyu ni wa pombe, sijui ni wa shida gani.
Yes. Ah. Yes.
Wewe hujui kuokoa. Yesu ndiye anaokoa.
Hallelujah.
Yesu ndiye anaokoa. Wewe huwezi okoa mwanadamu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ati huyu amekunywa pombe haezi, sijui huyu ni malaya, sijui nani.
Ah.
Yesu ameosha miguu yake na malaya.
Yesu ndiye anaweza.
Yesu ameoshwa miguu yake na malaya.
Yes.
Tazama pia mama amekuja kwa Yesu, alikuwa ameshikwa right handed akifanya malaya.
Yes.
Yesu Kristo anasema ya kwamba na ambaye ni mtakatifu kuliko wote, na achukue mawe arushe huyu mama.
Yes. Yes. Yes.
Alipoinama chini akiandika sheria ya Musa ambayo ilikuwa mtu akipatwa katika shida kama ile anapigwa mawe.
Yes.
Lakini Yesu alipoinama chini akiandika ile sheria ya Musa, aliamuka akapata hakuna mtu.
Yes. Yes. Ah.
Akauliza yule mama, waliokuwa wanakuhukumu wako wapi?
Yes.
Waliokuwa wanasema huwezi okoka uko wapi?
Yes.
Waliosema ya kwamba huwezi endesha gari wako wapi?
Yes.
Waliosema watoto wako hawezi kusaidia wako wapi?
Yes.
Waliosema biashara yako haiwezi nawiri wako wapi?
Yes.
There is joy in salvation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, I don't want the noise. Noise. I'm very dangerous man, so I can throw this kipaza sauti to you. Na tukienda mbinguni nimwambie alikuwa ananipigia kelele wakati nilikuwa nasema injili.
Hallelujah.
Mimi tunaweza cheza cheza pale nje, lakini tukifika mahali tunashika hii kitu hii. This is between life and death.
Amen.
Hapa mwanadamu akiokoka hapa anapata uzima.
Amen.
Akikosa kuokoka hapa anaingia kuzimu. Na ninajua hatahesabiwa kama wewe ambao umekosa yule alikuwa anahubiri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There is power in salvation.
Hallelujah.
We cannot save anybody, but tunaweza kuelekeza katika njia inayostahili.
Yes. Yes.
Tuko pale PEFA corner 3.
Yes.
Ukiteremka hivyo hapo pamoja, ukiteremka hapo utaona kanisa kubwa hapo. Inaitwa PEFA Mountain Movers.
Mountain movers. Yes.
Unaweza tunjoini hapo, tuko hapo kesho. Ukipendezwa unaweza kaa hapo. Tunahubiri hapo. Tunahubiri Yesu, tunamsifu Yesu, tunasema yeye ni Mungu, anaweza yote.
Hallelujah. Hallelujah. Ah.
Unaweza badilisha maisha yako.
Yeye ndiye anaweza.
Hatuhubiri zile sarakasi mnasemaga sijui sarakasi.
Yes.
Lakini ukitaka kuleta sarakasi bado sisi hatuwezi kataa sarakasi zako.
Yes.
Tutakuweka katika misingi inayofaa na uokoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeyote anataka kumpokea Yesu Kristo, hata kama uko katika nyumba yako, salvation is free.
Hallelujah. Yes. Yes.
Salvation is free.
Hallelujah.
Sitakwambia leta sadaka hapa ndipo uokoke. Sitakwambia sijui nifuate ndo ufanye nini. No. Salvation is free. Salvation is free. Salvation is free. Anybody who need to receive Jesus Christ to save your life. You know, when you receive Christ, unapopokea Yesu Kristo, mabadiliko inaanza ndani yako na nje yako. Unachoshika kitakuwa kimebarikiwa. Kazi yako itakuwa imebarikiwa. Maisha yako itakuwa imebarikiwa. Familia yako itakuwa imebarikiwa. Niko na life testimony about salvation. Sisi tumekaa katika vibanda, tumelala mpaka hata nje, tunatandika mangunia pale nje tunalala. Lakini wakati nilipokea Yesu Kristo, mabadiliko ilianza nyumbani. Niliona tumeanza kujenga. Zile miti zilikuwa pale tukang'oa zote, tukapanda miti zingine na tukaendelea. Watu wakaanza kusema kijana huyu akosi kuwa ameingia Illuminati, kijana huyu akosi kuwa amepokea majini. Lakini siku moja nikatembea mjini, waliposikia nikihubiri wakasema ndio, kuna Yesu anayeokoa, kuna Yesu anayebadilisha. Hivyo basi siku ya leo ukisikia sauti yangu, ni muujiza Bwana amenifanyia, ni muujiza Bwana ananifanyia, na ninajua ya kwamba anaweza kufanyia muujiza, anaweza badilisha maisha yako, anaanza na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Yesu ni mwokozi wetu, Yesu ni kimbilio letu, Yesu ni tazamio letu, Yesu ni kila kitu kwetu, Yesu ni jemedari.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes.
Vita inapoinuka, ninajua mnaogopa wachawi.
Yes. Yes.
Mimi huwa ninasema ya kwamba nikitembea mahala popote hakuna Mchawi anayeniweza.
Yes. Ah.
Na wewe kama unasikia na ni mchawi, jaribu utaona, jaribu utaona, maana aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko uliye naye. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko hiyo uchawi. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko hicho kitu chako. Wengine wanaabudu manyoka, wengine wanaabudu manyuni, wengine wametengeza miungu zao. Ninawaambia ya kwamba yote ni bure kama huna Yesu, kama huna Yesu. Kuna watu wanachukua watu wanatoa kafara. Siku yako imefika, maana tunatangaza katika mji huu, wabeba majini, mandevil worshippers, wale wote ambao wanatesa wanadamu, wanatesa biashara za watu, wako chini ya nyayo zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeyote anasikia kumpokea Yesu Kristo. Unajua kuna wakati mwingine huwa nabebelesiana hii neno.
Yes.
Na masaa ingine ninaona mtu anateseka, anateseka. Na anasikia sauti na yeye sitaka kubadilika, nashangaa.
Yes.
Ni wanganga wale kufunga akili, ni wewe umejifunga, ama shida ni nani?
Yes.
Ama ni ujinga ulio nao?
Ah. Hallelujah.
Mtu anasikia injili kabisa. Anasikia kabisa Yesu anaokoa.
Amen.
Lakini bado anakasa. Rafiki yangu atasema nini nikisikia nimeokoka?
Yes.
Mama yangu sijui boyfriend wa kwenda wapi?
Ah.
Atakupeleka wapi?
Yes.
Umalaya utakupeleka wapi?
Yes.
Ninatangaza malaya yote anayefanya umalaya, kama hautabadilisha ukimwi uko njiani.
Hey. Yes.
Kama hautabadilisha jeneza ni kungojea. Kama hautabadilika ugonjwa inakuja. Ninatuma kaswende na hautapona kamwe. Ninatuma ukimwi na hautapona kamwe. Kwa hivyo usalama uko kwa Yesu. Usalama uko kwa Yesu. Ninajua kijana mmoja nilimwambia usinywe pombe tena, lakini akaona ni ujinga.
Hallelujah.
Nikamwambia enda ukakunywe. Wakati alienda kunywa, oh my father, alitapika, akatapika, akatapika hadi wakati alisema Yesu niokoe,
Hey. Ah.
akaacha pombe.
Hallelujah.
Unajua hii injili ninaitetea sababu ni nguvu yetu.
Yes. Ah. Hallelujah.
I know one man. Nilimwambia apate mke.
Yes.
Na wakati alipata mtu wa kuoa, nikamwambia umempata, ngojea mpaka ile siku mtaoana, ulale na yeye.
Yes. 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 Ah.
Oh my father.
Ah.
Jamaa akaenda akajificha.
Yes.
Wakapanga vile watalala pamoja.
Yes.
Ninakuambia kuna nguvu za Yesu.
Yes. Hallelujah.
Ndio maana nakwambia uokoke, uache dhambi.
Amina.
Akaenda akafanya zile vitu zake anataka kufanya.
Ah.
Mashine ilikataa kusimama.
Yes.
Jamaa akaibika kwa msichana.
Yes.
Lakini sababu lazima mtu akuwe na excuse, akamwambia leo niliinua chuma sana, leo sijui nilifanya nini.
Hallelujah.
Na tazama nilimwambia ngojea mpaka ile siku mtaoana.
Yes.
Hakuniambia.
Hallelujah.
Sasa siku nyingine msichana akasema acha nijaribu kama huu ni wa ukweli.
Yes.
Nijue, so, cause nikijua kama ni wa ukweli niende pahali pengine ama nikana yeye.
Hallelujah.
Akamuita akamwambia si ukuje tuangalie kama ni ukweli ulikuwa umechoka ama ni nini.
Yes.
Alipoenda pale mashini ikakataa tena. Msichana akamwambia wewe hauko sawa.
Yes.
Alipokuja kwangu aliniambia pastor, kuna shida mahali, sijui shida ni nini.
Hallelujah.
Nilipomuuliza shida nini, akaniambia yule msichana ameniacha.
Yes.
Nikamuuliza sababu, akaniambia tulienda mara ya kwanza, sijui shida ilitokea. Nikamuuliza na ukilala unakuanga, ukiamka unakuanga sawa? Akaniambia pastor, mimi ninaamkanga nikiwa mzima mzima. Na mbona ukienda pale haikuwezekana?
Yes.
Akaniambia oi, mimi sijui.
Yes.
Kamwambia sasa umepatosa mbibi sababu hawezi kukubali, sababu anataka mtu akonafanya kazi kwa kitanda na wewe hauwezi. Umeenda kumuonyesha uwezi, shauri yako.
Yes. Yes.
Sababu ya kutotii.
Amen.
Nasema nini? Pokea Yesu Kristo, mambo mazuri yafike kwako.
Hallelujah.
Aokoe nafsi yako, maisha yako ibadilike, biashara yako ibadilike, maono yako ikue hai.
Ah. Yes. Yes. Yes.
Maana kuna watu maono yao ishazikwa.
Yes.
Kwa hivyo natangaza wanaokunywa bangi, wanaokunywa masigara, sijui pombe, kila aina ya pombe.
Yes. Yes.
Let me tell you frankly, without hindering anything, you will suffer for your life.
Amina. Yes.
Utateseka maisha yako yote.
Ah.
Kuna wengine wananyanyasa watu. Kwa Yesu ndo kuna usalama.
Yes. Yes.
Achana na hizo vitu unafanya.
Yes.
Come to Jesus. He saves us.
Yes. Ah.
He's so humble, kind, generous. He loves you.
Amina.
Come to Jesus.
Yes, Lord.
Yeyote amesikia anaweza taka kuokoka.
Hallelujah.
Hatuhubiri injili ya kutisha, lakini tunahubiri ya kwamba Yesu anaokoa.
Yes. Yes.
Ukuokoke uende mbinguni, ukikataa kwenda mbinguni uende jehanamu, ukachomeke maisha yako yote, ukataabike maisha yako yote.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba na ni pale ambapo kuna waka moto, moto wa milele na milele.
Yes. Yes. Yes.
Wewe unapochomwa na ile moto ya kawaida, unapiga nduru kuku kote, unapaka kila aina ya matope sijui nini, ndawa ya mswaki sijui nini, sababu umechomwa tu na maji, sababu umechomwa tu na moto, sababu umechomwa tu na makaa, na ile ya jehanamu ni milele na milele.
Yes. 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 Hallelujah. Ah. Ah. Yes. Yes.
Tena inasemekana itakuwa mara 7.
Yes.
Basi ninakwambia ya kwamba hakuna siku ingine utakayesikia injili na uipuze.
Ah. Hallelujah. Yes. Yes.
Siku ni leo ambayo unaweza okoka na maisha yako yote, njia zako zote, familia yako yote, wazazi, ndugu zako, dada zako, watoto wako, mzee, mama yako na pia mke wako wabadilike, sababu unapomkaribisha Yesu, even the surrounding,
Yes. Yes. Ah. Yes. Ah. Yes. Yes. Ah. Yes. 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 Hallelujah. Aye. Ah.
they understand that there is something going on here.
Hallelujah.
So it is one day I'm winding up. Inamalizia. Yeyote anasikia kumpokea Yesu Kristo.
Hallelujah.
You know, tunaongopanga wanadamu na wanadamu hakuna mahali watatupeleka.
Amen.
Mimi nitakupeleka wapi? Nilikuwa na wasichana kadhaa hivi hivi, sijui hata sijui kulifanyika nini. So they were worried. Kwani huyu kijana, kwani huyu, kwani babe, kwani hutaki? Mwambie mimi nimeokoka, mimi sitaki. Mmoja akataka kunijaribu, akakuja kwa nyumba yangu.
Hallelujah.
Nikamwambia lala hapo kwa siti, sijui hapo kwa kiti, mimi nalala hapo kwa kitanda. Nimeokoka na niko serious.
Amen.
Akalala hapo na nikakemea, nikasema Bwana nipe malaika wako atakaye tufanye tulale sisi wote mpaka asubuhi.
Amen. Yes.
Tuliamka saa 11. Nikamwambia shika fare, enda nyumbani.
Ah.
Sasa kwani ni nini imekuwa shida? Nikamwambia mbona again, I don't want to contaminate myself.
Yes.
Jesus saves.
Yes.
Mwingine akakuja akanijaribu akapata yenyewe hii imekuwa kitu ingine sijui.
Yes.
Mwingine alipokuja nikamwambia hebu piga magoti hapa tuombe.
Yes.
Na alikuwa sababu alikuwa na mtoto, aliniambia alikuwa na mtoto, sijui.
Ah.
Nikamwambia hata mtoto wako atapona.
Yes. Yes.
Aliponiambia mtoto amepona, namwambia sasa yule Mungu niliyempokea ndiye anayeponyesha, hata wewe okoka.
Yes.
Hata sijui ako wapi.
Yes.
Lakini najua alishuhudia ya kwamba Yesu anaokoa.
Hallelujah.
Na ninajua ya kwamba anajua ya kwamba mimi ni mtumishi siku ya leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza badilisha maisha yako na mambo yako yaanze kubadilika.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Yeyote anayesikia maombi haya yafuate. Sema Bwana Yesu, niokoe, nisamee dhambi zangu, nitakase na damu ya mwanao Yesu Kristo.
Bwana Yesu, niokoe. Nisamehe dhambi zangu. Nitakase na damu ya Yesu Kristo.
Mimi ni mwenye dhambi na nimekiri siku ya leo, nimeacha dhambi na nitaanza na wewe mpaka mahali utanipeleka, maana wewe ni Ebeneza na wewe ni Mungu.
Mimi ni mwenye dhambi na nimekiri siku ya leo nimeacha dhambi na nitaanza na wewe mpaka mahali utanipeleka, kwa maana wewe ni Ebeneza na wewe ni Mungu.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimekukubali.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimekukubali.
Sema amen.
Amen.
Baba, pokea sifa kwa juu mbinguni. Asante kwa wote ambao wamesikia Injili.
Hallelujah.
Asante Jehova Mungu kwa wote ambao wamefuata maombi haya.
Yes.
Ninajua neema yako Bwana inatosha.
Yes.
Mungu wangu uliye juu mbinguni, ninajua kuna mahali anaabudu.
Yes. Yes.
Acha akaanze kupractice njia za wokovu.
Yes.
Acha Bwana hii wokovu imeingia ndani yake, ikaanze kubadilisha nyumba yake na biashara yake na maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Ah. Yes.
Maana wewe ni Mwokozi. Wachawi, waganga, mandepo worshiper wanaotesa maisha yao hawatafika kwake, maana ulinzi wa damu ya Yesu Kristo upo katika maisha yake.
Yes. Yes. Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Tazama, nimetangulia kukuambia tuko pale Pefa. Kesho ni Jumapili. Tuko pale, tuko chini ya Pastor Joshua James.
James Kimani. James Kimani.
Tuko chini ya Pastor James, na unapokuja pale neema inatutosha.
Kama umempokea Yesu Kristo na uwezi fika hapa, ninakusihi kesho tupatane wapi?
Hallelujah.
Tupatane hapo asubuhi. Iko pale kona 3 pale pamoja
Yes, Lord. Spot of light. Of light.
Spot of Light. Kuja hapo tuhubiri, kuja hapo tujue njia za Yesu, kuja hapo tusome pamoja na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nawakaribisha nyote, nyote. Hata kesho unaweza acha huko unaendanga, kwani ukiacha huko utakufa? Hautakufa. Kuja ukuwa mgeni wetu, na ukitaka kurudi huko utarudi. Ukisikia pamekufurahisha ukae pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani hapendi mahali kuna amani? Mimi nataka kujua yeyote hapendi mahali kuna amani. So mahali kote kuna amani, wewe ukikuja kwangu na upate kuna amani. Wewe ufungulia katuni, feel at home, uendelee kuangalia katuni. Ukiangalia ukiona katuni haibambi, wewe ingia hapo jikoni kwangu, pika chakula, kula, sababu umesikia kuna amani. Uachane na huko kwenye upate amani. Lakini hatujakuja kukutoa huko. Wewe tutembelee, tuhubiri pamoja, utadecide will you stay or you will go. Bwana Yesu asifiwe sana. For those who have heard us, for those who are very obedient, God bless you, God bless you, God bless you. We are here tomorrow. Tutakuwa hapa kesho. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Mtutegee hapa. Na nashukuru sana kuna madam amenisaidia pale. Mungu ambariki sana. Ako hapa Tanzama. Mungu ambariki sana. Na nashukuru pia wale watu wamekuwa backup wa praise and worship na all people who have made this occasion to be successful. God bless you, God bless you. I'm Samuel Kiminza, born again. Barikiweni.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia mnenaji wa neno makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kwa Yesu ndio kuna raha.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mambo yote yote unafanya, kwa ulevi huwezi pata amani, kwa uzinifu huwezi pata amani, lakini ukija kwa Yesu kuna raha.
Yes. Hawezi. Hawezi. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tujamaliza, tunataka tukaribishe praise and worship na ndugu yetu hapa, karibu sana, atuongoze, atupe nyimbo kadhaa na tunashukuru Bwana, si ndio?
Yes. Yes. Amen.
Ukiwa hapo, acha tukuonyeshe ile raha inakuwa kwa Yesu. Na usisahau tuko pale chini kona 3 Pefa Church, na tunawakaribisha sana kwa ibada zetu, ibada ya kwanza na kwa ibada ya pili, na kesho jioni tuko mahali hapa. Bwana wabariki sana katika jina la Yesu. Karibu praise and worship.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wamesema praise and worship, mkuje hapa mnibaka. Bwana Yesu na asifiwe. Tunataka tu kuimba Kiluya wimbo mbili tunatumalize. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Piga makofi pole pole tu.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Yeah.
Tunaanza pole pole tu, pole pole tukipanda.
Ai.
Ai.
Yesu yananga, Yesu yananga.
Hallelujah, Yesu yanganga.
Yesu yananga, Yesu yananga.
Hallelujah, Yesu yanganga.
Yesu yananga, Yesu yananga.
Hallelujah, Yesu yanganga.
Mataika Yesu kachiranga chenda.
Masaika Yesu.
Kachiranga chenda. Hallelujah, kachiranga chenda. Hallelujah, kachiranga.
Yanga tena.
So we must praise him.
Praise in the African way.
Hebu nipatie ile biti ya kigosho.
1 2 1 2 1 2.
Ile biti ya kigosho. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Yesu.
Yeah. Ai.
Baba, nimejua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Baba, nimejua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu. Chule.
Yeah. Ai. Ai.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu sifu. We twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu sifu. Twende. Cheza, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Twende, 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 twende. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. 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 Tukimalizia. Kuna wimbo inasema, acha tu niimbe ibariki mtu.
Yes.
Kuna wimbo inasema kwa Kikuyu. Matuko ne mothema moyo wakwa maria ngũtũra theno. Give me a reggae version. Hallelujah. Kuna mtu anauliza kama hiyo ni Kikuyu. Bwana Yesu na asifiwe. It's good to learn. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Masiku yangu.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Piga makofi pole pole. Pole pole tu. Matukene mothe moyo wakwa maria gũtũra theno. Matukene mothe moyo wakwa maria gũtũra theno. Gĩtũmi nene menyete atĩ nĩwe igo. Gĩtũmi nene menyete atĩ nĩwe igo yakwa. Jesu newe, Jesu newe igo yakwa. Jesu newe igo, Jesu newe igo yakwa. Jesu newe igo, Jesu newe igo yakwa. Jesu newe igo yakwa. Mbarikiwe sana. Amen.
Ningependa tuweke kikomo hapo. Tupatane kesho kutoka mwendo wa saa 10 mpaka masaa kama hii, na Bwana akubariki sana. Wewe ambaye uko katika biashara umetusikiza, Mungu akubariki sana. Wewe uko katika nyumbani na umetusikiza, Mungu akubariki sana. Neema iwatoshe na nguvu za Baba. Ningependa nyinyi wote mko nyuma yangu msimame hapa tuweze kuombea mkutano mwema wa leo tukifunga, na ni katika jina la Yesu. Tusongee hapa sisi wote, tufunge katika umoja na Mungu atawabariki sana. Ambayo wametutazama online, Mungu awabariki sana. Songeeni huku, nyinyi mko nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Bariki watu wako na wainue.